Aviator ya Leonbet haikauki ushindi. Watu wanaendelea kujipigia mipesa kwa kurusha kindege na kukesha out daily. Kucheza Aviator ya Leonbet ni rahisi kama unanawa. Ingia kwenye akaunti yako ya Leonbet, chagua Aviator, kisha bofya cheza, weka dau lako, subiri kindege kipae hicho hicho.
Mwanamke ambaye ni mkazi wa jimbo la Kakamega nchini Kenya amejinyonga hadi kufariki muda mfupi baada ya kupoteza fedha kiasi cha shilingi milioni 1,260,000 za Tanzania sawa na shilingi 60,000 za Kenya kwenye mchezo wa kamari maarufu kama betting. Mwili wa mwanamke huyo ambaye ni mfanyabiashara mdogo umekutwa ukining'inia ndani ya duka lake lililopo eneo la Kambiri, jimbo la Kakamega nchini humo jana Jumanne Oktoba mosi 2024.
Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja tena katika majira haya, mwana wa Mungu, natamani kuzungumza na wewe mambo machache kidogo. Msikilize. Nimekutana na changamoto nyingi za watumishi mbali, au watu mbalimbali, sio watumishi tu, watu mbalimbali ambao wamenaswa na huu mtego na hii roho ya kubeti. Hivi unajua kubeti, mwana wa Mungu, ni roho ya shetani? Hivi unajua haya makampuni ya kubeti ni ya waabudu shetani, ni ya watu ambao wanaenda kuzimu, wanapewa hizo fedha sponsorship ili kuja kutengeneza haya makampuni, ili ukishadumbukia humo huo umenaswa na kuharibu hatima yako na uchumi wako na maisha yako. Sasa nakuletea athari za kubeti, na kama nimekuwekea hapo nyuma umeona kidogo athari kidogo. Sasa naomba nikakuoneshe na ukasikiliza ushuhuda wa kijana huyu miongoni mwa watu ambao walinaswa na roho za kubeti mpaka familia yake ndoa imetaka kuvunjika kwa sababu ya kubeti. Watu wengi nimekutana na shuhuda wanataka kujua kwa sababu ya kunaswa na roho za kubeti. Watu wengi familia zao na ndoa zao zimevunjika kwa sababu ya kubeti. Wanaingia kwenye hizo aveta, sijui avieta, sijui avieta. Mimi unajua sio mfuatiliaji sana, lakini mimi mwenyewe ni mhanga, nilipita huko. Baadhi kabla sijaokoka nilinaswa na hiyo roho, na hatua ya mwisho nikaona madhara makubwa kwa sababu nilikuwa nimeshadumbukia kwenye hiyo roho. Ni neema tu ya Mungu ilinitoa kabla sijaokoka. Nisikize vizuri. Leo kuna wachungaji wanabeti, nitakuonesha hapo mchungaji. Mungu amemsaidia kwa sababu alitoka kwenye hiyo roho. Nisikize vizuri. Lakini wapo wachungaji ambao tayari wameshanaswa na hiyo roho. Wapo watumishi wa Mungu. Mtu anasema ni beti nipate hela ya sadaka, ni beti nipate hela ya kununua vyombo vya kanisa, ni beti nipate. Ngoja nikwambie, ni hatari sana. Biblia imekataza. Biblia inasema ole wake atakayecheza bao, cheza kamali. Hizi kamali ni roho za mpinga Kristo. Nimekutana na familia kadhaa. Kuna familia ambazo mtu alikuwa baba mmoja nimeshuhudia live, baba mmoja alikuwa anabeti haya mabonanza haya ya Wachina haya, anabeti kwa siku hata 300,000, 400,000 zinaisha. Akapoteza pesa nyingi, akauza pikipiki, akauza gari, akauza maduka moja, alikuwa maduka mawili, duka la pili familia ikashtuka. Wake zake alikuwa na wake wawili, wakasema hapana, huwezi ukauza maduka, tutabaki tunafanya nini? Tutabaki tunaishije? Akauza mashamba ya miti, ilikuwa Karinzi pale na ni maeneo ya Nyarubanda. Kama kuna mtu ananifuatilia anakaa maeneo hayo anafahamu huyu mtu. Akakimbia, akauza pikipiki, ikabidi akimbilie Dar es Salaam. Akimbilia Dar es Salaam. Amekaa huko, maisha yakamshinda, ikabidi arudi, akaanza kulima nyanya. Nimemwacha huko analima nyanya. Analima nyanya. Kwa hiyo nakwambia mwana wa Mungu, ninawaonya vijana. Nyie vijana, unapata pesa zinaishia kubeti. Unasema labda nitarudisha hela yangu. Unajua ile ni roho. Ukishaingia mle ndani ukadumbukia, hutatoka bila neema ya Mungu. Huwezi kutoka mpaka neema ya Mungu ikusaidie. Sikiliza, kuna kijana hapo nakuletea, alikimbilia Zanzibar. Ni fundi mzuri tena engineer wa kujenga nyumba.
Lakini amekimbilia Zanzibar, akaona kwamba labda niende kutafuta maisha Zanzibar. Amefika kule, roho ya kubeti imemtesa miaka zaidi ya 10 na kitu, 16. Anabeti, familia ameiacha Rukwa huko, watoto wanaangamia. Hadi mke anasema mimi niko tayari kukimbia, naondoka narudi nyumbani kwa sababu sioni. Anasema nimepoteza zaidi ya milioni hata 100 zinaweza kufika, kwa sababu kwa siku alikuwa na uwezo wa kupoteza hata 600,000 700,000. Anasema anakesha, anabeti, anasema labda nitarudisha hela zangu, anasema labda nitarudisha pesa zangu. Wapendwa, na kama ni wewe una roho ya kubeti imekushinda, umeshindwa kuiacha, niko tayari kukusaidia. Piga simu, namba zinapita hapo chini kwenye screen yako. Niko tayari kukusaidia kwa maombi. Sikiliza, Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 8:16, wale wote wanaongozwa na roho ya Mungu ndio wana wa Mungu. Kama una roho ya Mungu huwezi ukashindana na nguvu za giza. Huwezi ukashindana na dhambi yoyote, hata hiyo uzinzi, ukahaba, ulevi. Huwezi kushindana na uzinzi na roho chafu kama una roho wa Mungu ndani yako. Kwanza umpokee Yesu. Huyu kijana nimemwombea. Baada ya kumwombea utaona kule mbele anashuhudia mwenyewe, anasema nguvu ya Mungu ilishuka. Sasa hivi ananena kwa lugha na ile roho ameishinda, hawezi tena kubeti. Alikuwa kila akiingiza hela kwenye simu anasema ngoja basi nichezea, niweke hata mkeka, kama ni mpira, kama ni Aviator. Alikuwa anapenda kucheza hiyo Aviator, sio mnaita Aviator, sio ni nimekuwekea pale hiyo Aviator, umeiona? Haya makampuni ya waabudu shetani. Ndio maana kuna makampuni mengi leo ya kubeti. Kila ukiingia kwenye simu unakutana na kampuni nakwambia pokea pesa, pata mkwanja, sio nini nini. Sikiliza. Mimi siharibu biashara za watu, hizo ni biashara tu. Ni biashara za kuzimu. Na ni mpango wa kuzimu. Hutafanya maendeleo yoyote. Tazama, sikiliza. Naomba ufuatilie mwanzo mpaka mwisho. Muamini Yesu. Acha kujiungamanisha na madhabahu hizo. Kuna wachungaji leo wanalala, wanakesha, wanabeti. Dokta mmoja kutoka Bugando akanipigia simu, sitamtaja jina. Ananiambia, mtumishi wa Mungu, kila kitu kimeharibika, napokea mshahara mkubwa, lakini hela zote zimeishia kubeti. Pesa yote nikiipata imeishia kubeti. Kila nikipata pesa inaishia kubeti. Uchumi umeharibika, ndoa inataka kufa. Kuna watu ndoa zimesha kufa. Kijana mmoja alijinyonga, alijiua kwa sumu, akamwandikia mke wake akasema, usinitafute, nimejiua. Wewe baki na watoto wawili watunze. Alikuwa dereva bajaji, akipata hela tu kwenye bajaji anaenda kubeti mpaka inaisha. Mpaka bosi wake wa bajaji akawa anamdai hela sijui shilingi ngapi. Akasema akapata shilingi 70,000. Badala ya kwenda kupunguza deni akasema ngoja nikabeti kidogo, lakini nikazalisha nikamlipa mwenye bajaji. Ile hela ikapita humo, ikaliwa yote. Baada ya hapo akaona usuluhisho ni kujinyonga, kwa sababu hawezi kulipa tena fedha za watu. Mungu akusaidie wewe mwana wa Mungu. Biblia inasema kitabu kile cha Yohana, waraka wa kwanza Yohana anasema msifuatishe dunia na mambo yake. Mamipira hayo ni abudu shetani. Mipira nyuma yake na mpinga Kristo, roho za ushoga, ukahaba, waabudu shetani. Ni mpango wa Lucifer. Watu waache hata kutoa sadaka, waache kumtumikia Mungu, waache kumfanikiwa. Baada ya kujiwekea akiba ukafanikiwa, unaishia kubeti. Mungu akusaidie sana. Naomba nasema tena, Mungu akusaidie sana. God bless you. God bless you. Hebu fuatilia. Sikiliza hapo kilichofuata. Mungu akusaidie. Amen.
Siku moja nikasema nataka ni beti ninunue vyombo vya muziki. Mimi nishawahi kubeti. Alinifundisha CEO. Siku gani niliacha kubeti? Niliacha kubeti siku moja, nilibeti nikaweka, nikawa beti na 10,000 ile Aviator, wangapi wanajua Aviator? Msinyoshe mkono, sitaki nianze kuwaona kama mnastahili kwenda motoni. Ile Aviator ile, unaona Aviator ile na naweka pale 200 na 400, unaweza kupiga kafika mpaka 20,000, unasema ah, unashangaa na kule baki 400. Ukiona wale watu, ile ni roho kamili nakwambia. Ikifika 400 unapandisha tena hivyo. Siku moja nikasema nataka ni beti ninunue vyombo vya muziki. Nikaweka 35,000.
Kwenye Aviator ile Meridian Bet, nikaweka Aviator, nikaipa 35,000. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo nakuamuru wewe mshale, nenda mpaka 200 nipate milioni 7. Do you know what happened? Nika click pap, ikaenda. Shuu, ikaenda ikafika 100. Na unajua ukifika ninge score pale kwenye 100 ningepata milioni 3,500,000. Nikasema no, nimemwamini Mungu ifike 200. Ikafika 121. Ikakata. Nikawa nimeliwa. Sasa kilichoniuma sana sio 35, kwamba nimepoteza milioni 3 kama 700,000 hivi. You understand? Milioni 4 na kitu, sio milioni 3 kama 800,000 na kitu. No, milioni 4 laki 2. Ilifika milioni 4 laki 2. Nikasoma pale, inasoma kabisa nilipokula pale nikaliwa, nikaumia sana sana. Pale pale kuna kitu, sasa kusema Roho Mtakatifu, kuna kitu kikaniambia kwamba tarajia maumivu kama haya mengi zaidi kama utaendelea kubeti. Nikasema naacha kwa sababu ni maumivu makali sana. Lakini point yangu nini? Kwamba tumetoka kwenye backgrounds.
Akasema kesho yake tu akanipigia simu akasema, mbona nimeota umepewa hela alafu ukabeti, alafu kaniambia mimi ukasema bosi hajatoa hela.
Aha. Aha.
Na kweli nilifanya hivyo, nilibeti ikaliwa, alafu nikampigia simu nikasema hela wamesema watatoa Jumanne, nikamdanganya.
Sawa.
Oh, akaniambia kama na beti si unafanya, nikasema hamna, mimi siwezi kufanya ujinga huo.
Yaani
Lakini kwa kifupi roho imenishinda, yani nimeshajaribu mbinu zote kuacha na kuacha, imeshindikana.
roho ya kubeti.
Kwa nilivyosikia shuhuda zao nikasema ngoja nikupigie, labda unaweza kukawa hata ushauri wowote wa neno au kwa namna yoyote yani.
Amen.
Yaani naona
Roho inayokutesa ni roho ya kubeti.
ndio
Yaani umesema ulienda mpaka sasa hivi miaka mingapi umeanza kubeti?
imekuwa miaka, yani nilianza mwaka 2016 mpaka leo hii.
Sawa. Toka 2016.
Lakini toka 2024 ndo nilitoka nyumbani nikamwambia wife ngoja nikatafute maisha tujenge nyumba. Sasa miaka miwili imeisha tena sina uwanja, hela yote mimi inaishia huko kwenye hiyo habari.
Sawa. Inaishia kubeti.
Mpaka sasa hivi mke wangu hatusemeshani, yani nikipiga simu apokea anasema nilishachoka.
Mm.
Kila siku nasema narudi, hata unachofanya kionekani, hata maendeleo ya maisha hayaonekani.
Mm. Sawa. Pole.
Mpaka inafika sehemu anasema mimi naona tuachane tu, nilishakuchoka. Mtu gani nyumbani miaka miwili hujarudi kuona familia.
Sawa.
Na amewaambia wazazi wangu wamenionya sana, rudi rudi, nasema natafuta hela. Hata mimi naona aibu ile ya kurudi nyumbani mikono mitupu, ndio unakuta nashindwa nazidi kuendelea.
Sawa.
Lakini kifupi, yani kwa kifupi naona kama yani kuna roho hii imenifailisha mambo mengi sana.
Sawa. Umesema kwamba ulikuwa unajaribu kuacha, kuna kipindi unakaa hata mwezi mmoja ili uache kubeti, lakini
Ndio
ehe.
najikuta tena ile roho imeniingia, nimeendelea tena. Kwa hiyo imekuwa hivyo hivyo.
Na umesema ulipoenda kutuma, ulikuwa umeenda kumtumia mke wako shilingi ngapi?
Ilikuwaga nimtumie 150,000 hicho kipindi. Ilikuwaga nimtumie hela matumizi 50,000.
Sawa.
Ndio nashangaa, manake niliwekaga 150,000 kwamba akiba ibaki 100,000. Sasa nashangaa yote ikaenda.
Ukasema acha nibeti kwanza nirudishe angalau hela zangu nipate hata ile.
Nakuta tena ndio naliwa zaidi, nabaki pengine na 5,000 mpaka unakuta mainjinia wangu ananishangaa kwa sababu mimi nafanya shughuli za ufundi ufundi huku jenga jenga huku.
Sawa.
Kwa hiyo unakuta hadi Jumatatu inafika tunaenda kazini, naanza kukopa tena hela kwa mainjinia, wanaanza kusema wewe umechukua hela juzi tu hivi, wewe vipi?
Mhm.
Kwa hiyo roho mtumishi, kwa kifupi, yani nahitaji msaada wa Mungu, maana bila hivyo.
Amen. Mungu, pole sana. Mungu akutie Mungu akutie nguvu sana.
Asante. Asante sana.
Maana hii ni uhakika, ni roho, na huwa tunahubiri, tunawafundisha watu, na nimekutana na kesi hizi za roho ya kubeti kwa watu wengi sana, na imewatesa hasa vijana wengi, na sio vijana tu, hata watu wenye familia.
Ndio. Ndio. Ndio mtumishi. Ndio mtumishi.
Ni roho ambayo kuiacha inahitaji neema, kwa sababu inafika wakati kama ulivyosema, ukasema kwamba kwa nini nisibeti tena, labda nitakula,
Ndio. Ndio.
labda kwamba nitarudisha labda hela yangu na gharama zote ambazo
Imenitesa sana.
Kwa sababu ni miaka miwili mfululizo huko huko Zanzibar.
Na hela zote na hela sio kwamba sipati, nafanya kazi, Mungu amenipa uzima, napata kwa wiki napata 180,000, 200,000, nikifeli sana 150,000 kila wiki, lakini nakuta najikutaga nimetuma nyumbani labda 30,000 au 50,000, nyingine kibaki yote roho inaniingia naibetea yote, nabaki sina hata 100.
Kwa wiki moja. Na unaliwa hela inakuwa imeisha hivyo.
Maisha ndio.
Mungu akutie nguvu.
Mtumishi, amina kwa kweli, yaani kweli Mungu angenisaidia.
Pole. Kwa sababu kwanza umegundua tatizo,
Ndio.
ni rahisi kuondoka.
Ndio.
Kwa sababu umeligundua tatizo. Unajua hiyo ni roho, kwa sababu hao Wahindi nimewahi kuzungumza kwamba hao Wahindi huwa wanatoa hadi kafara.
Ndio. Ndio kweli.
Wanatoa kafara, unaona hao wanyama watu wanachinjwa, wanasupport watu, wanatoa makafara ili lengo ni kukamata roho za watu. Ukishaingia kwenye huo mchezo hutatoka, hutatamani kutoka.
Ndio kweli.
Hata ule milioni 10 utasema ngoja nizibetie, labda nitakula milioni 100.
Kwa sababu mimi
Zote zitaisha.
Ndio, kuna kipindi na kweli unavyosema, kuna kipindi naweza nikaweka labda 20,000 nikala mpaka 70, lakini ikaja kuisha hiyo 70, nikachukua tena hela zangu za mfukoni zote zikaisha huko, nabaki tena sina hata 100.
Yeah. Yes. Ndio mfumo.
Sasa kila nikijiuliza kwamba mbona nimefanya kazi miaka miwili sijanunua kiwanja, yaani hali mtumishi kwa kifupi mpaka inataka ifanye mimi ndoa yangu ivunjike. Maana kuna kipindi alikata mawasiliano kabisa, wife akasema mimi kuanzia leo bwana, mimi na wewe tusijuane, na akaachaga kupokea simu zangu. Nimetumia watu marafiki zake ndo akamshauri, ndo tukaanza kuwasiliana kwa muda mfupi huu. Nikasema mimi nitarudi, Mungu akinisaidia nitarudi hata mwezi wa 6, ndio nilivyoahidi. Sasa mwezi wa 6 ni huu hapo, mpaka sasa hivi naongea sina hata hela ya kusema nimeweka akiba ya kwamba nirudi
Sawa.
kazini. Nikafanya kazi, mawazo yakaniingia tena yale yale kwamba sasa Yesu, si bado na hela hapo 200,000 kama na 50, upitie jioni ukarudishe hela yako, leo mchezo utakuwa umekaa sawa. Jioni tena nikapitaga tena kikanila tena 150,000 nyingine. Hapo mtumishi, haya mambo tusiongee sana kwa kweli. Kwa kifupi mimi nilishapoteza kama mamilioni ya kutosha nikikumbuka.
I said, yani saizi ungekuwa mbali sana sana.
Ndio maana wananishangaza wale niliowafundisha ufundi wana manyumba, wananiambia hivi, wewe Baraka, wewe hela zako unapelekaga wapi? Mbona kazi ukosaji miaka yote wewe, yani ni kazi.
Ndio.
Na kweli Mungu amenibariki mtumishi, mimi ni fundi najenga vizuri. Kwa hiyo mimi kila sehemu yenye nikifanya kazi mainjinia wananipenda kweli, wanasema usitoke hapa bwana hadi site hii,
Ndio. Ndio.
lakini hela siioni,
Haionekani.
haionekani, kila nikipewa inapitiliza kwa shetani.
Yaani shetani ameweka mlango wa kutokea.
Ndio,
Watu wanakula wamelala tu, wamekaa tu na familia zao, hawana shida, wameshatega mitego.
yaani watu walishatega mitego kweli. Ndio.
Mungu atusaidie.
Kwa kifupi mtumishi, mimi siwezi hata kuhesabu hela zilizoliwa, labda ni mamilioni, naishi zinafika hata milioni 20 tangu mwaka 2017 na siliwagi hela ndogo, yaani naliwaga marakiraki, yaani 50,000 hivi na 30,000 ndio uwezi ukahesabu, ni vingi kweli vishapotea.
Hata milioni 20 naona bado umehesabu kidogo.
Mimi nafikiriaga nasema zilishazidi, yaani ni nyingi, miaka hiyo ni mingi na miaka yote sijawahi acha kucheza, ndio maana sina hata uwanja.
Hata unaweza Yaani hata uwanja hakuna.
Uwanja tu niliwahi nunua Sumbawanga, lakini nikauza tena, nikaanza kutumia hela na kucheza cheza hivyo hivyo tena mpaka uwanja hela ikaisha.
Na ukaniambia mke wako tena ndoa inaenda kuvunjika, amekwambia usiporudi huko Zanzibar miaka 2.
Na mke wangu si ndio kitu kilichomuuma hiki kwamba alisemaga wewe ulishauza kiwanja alafu hela sikuonaga hata ulikopeleka. Aliwahi nishtaki hadi kwa wazazi wangu, tukakaa kikao wakatusuluhisha. Sasa alikuwa
Niko tayari kukusaidia.
Piga simu, namba zinapita hapo chini kwenye skrini yako. Niko tayari kukusaidia kwa maombi. Sikiliza, Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 8:16, wale wote wanaongozwa na roho ya Mungu ndio wana wa Mungu. Kama una roho ya Mungu huwezi ukashindana na nguvu za giza. Huwezi ukashindana na dhambi yoyote, hata hiyo uzinzi, ukahaba, ulevi. Huwezi kushindana na uzinzi na roho chafu kama una roho wa Mungu ndani yako. Kwanza umpokee Yesu. Huyu kijana nimemwombea. Baada ya kumwombea, utaona kule mbele anashuhudia mwenyewe, anasema nguvu ya Mungu ilishuka. Sasa hivi ananena kwa lugha na ile roho ameishinda, hawezi tena kubeti. Alikuwa kila akiingiza hela kwenye